Aliyakanusha kwamba hayakuwa na ukweli, na kama hayakuwa na ukweli basi yeye aliyetoa taarifa hizo alitakiwa kuwa ameadhibiwa.
Mbunge Luhaga Mpina ataka kuundwa kwa tume ya uchunguzi utata kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kilichotangazwa mnamo tarehe 17 Machi 2021 jijini Dar es Salaam, huku sababu iliyopelekea kifo chake ikielezwa kuwa ni matatizo ya moyo. Mbunge Luhaga Mpina amefikia hatua hiyo ya kuomba kuundwa kwa tume itakayochunguza kifo cha hayati Magufuli baada ya kuwepo kwa taarifa tofauti ambazo zinazidi kuibua hisia tofauti zaidi na kuleta utata juu ya sababu iliyopelekea kifo cha Rais Magufuli. Luhaga Mpina ni mbunge wa jimbo la Kisesa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo mwaka 2017 hadi mwaka 2020 alikuwa waziri wa mifugo na uvuvi katika serikali ya awamu ya tano.
Labda niende kipengele cha 4 ambacho ilikuwa ni kutokutolewa taarifa kamili ya kifo cha Rais Magufuli. Baada ya kusikiliza kwa kina maelezo ya mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Venance Salvatory Mabeyo aliyoyatoa tarehe 16 Machi 2024, nimeshawishika na ninawashawishi wabunge wenzangu kuruhusu kuunda tume huru ya kuchunguza utata wa kifo cha rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli ili kumtendea haki hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini na watu wengi waliotajwa aidha kwa wema au kwa ubaya katika swala hili linalohusiana na kifo cha Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini pia tume hiyo itabaini pia hata watu waliokataa kuapishwa kwa Dr. John kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati ilikuwa ni takwa la kikatiba. Kwa hiyo kwa mambo ambayo yaliyosemwa, tena na taasisi ambayo sio ya kutiliwa mashaka na mtu ambaye sio wa kutiliwa mashaka, kuna haja ya hii tume kuundwa, na hii tume itatuletea taarifa zote za mambo yaliyopo katika hili jambo au mambo yote ambako kuna katika mambo ambayo yanayozungumza sasa utata wa kifo cha huyu kiongozi wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tumefanya makosa mengi sana katika usimamizi tumefanya makosa mengi sana katika mfumo wetu wa utumishi wa umma, tumefanya makosa mengi sana katika mfumo wetu wa utawala bora. Ni muda sasa mwafaka wa kurekebisha kasoro hizo na kuweza kutengeneza taifa lenye misingi mizuri, misingi ya utawala bora, misingi ya utawala wa sheria, misingi ya kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kulifanya taifa letu lionekane mbele za mataifa na dunia nzima kwamba sisi tulishaamua kujenga taifa la kizalendo, tulishaamua kujenga taifa lenye mafanikio makubwa. Na nimalizie tu tena kidogo hapa kusema tu kwa kifupi kwamba kuna hizi taarifa ambazo Tanzania yetu tunailinganishaje na nchi zingine katika kimataifa tunapojipima. Ukiangalia taarifa ya Illicit Financial Flow, Tanzania kila mwaka tuna wastani ya utoroshaji wa fedha nje ya nchi zaidi ya trilioni 3.5. Lakini ni Tanzania ni nchi pekee ambayo adhabu za makosa ya miamala ya transfer pricing yanayofanywa, makosa hayo yamesamehewa. Maanake mtu akikutwa na makosa ya transfer pricing anasamehewa na hatozwi faini ya aina yoyote. Lakini tulipojipima kimataifa katika ripoti ya Transparency International ya mwaka 2023, sisi tulionekana tuliscore 40% tu na tukashika nafasi ya 87 kati ya nchi 189. Na kwa tathmini hii naweza tu kusema kwamba bado tunafanya vibaya sana katika usimamizi wa dhana ya utawala bora, na kama taifa tuna wajibu wa kujirekebisha na kujenga taifa imara, lakini kwa kuhakikisha pia wanaohusika wanachukuliwa hatua za kisheria. Nimalizie taarifa za hivi karibuni, kuwepo kwa taarifa nyeti zisizothibitishwa. Kuna mambo ambayo yanajitokeza.
ambayo hayajathibiti, yanajitokeza na yanatolewa na viongozi wakubwa, lakini yanatolewa na waandamizi wakubwa huko serikalini kutokana na matamko makubwa ambayo wanayoyatamka, ambayo kwa kweli yanaathiri usalama wa nchi. Lakini pia taarifa hizi zinapotolewa, kama ni za kweli au ni za uongo, zilipaswa kuwa zimethibitishwa na serikali ili kuondoa, kwa sababu Watanzania wakisikia taarifa zozote zile zinazohusu nchi yao wanakuwa na sintofahamu kubwa. Kwa mfano, iliwahi kutokea Mheshimiwa Albert John Chalamila wakati akiwa mkuu wa mkoa huko Kagera mwaka 2022 alisema baadhi ya mawaziri wameacha majukumu yao ya kumsaidia Mheshimiwa Rais na wanahangaika nje ya nchi kutafuta fedha kuja kumuoa Mheshimiwa Rais mwaka 2025. Wanahangaika kutafuta fedha, yani mawaziri wa serikali waliokula kiapo wakaapishwa, wanatoka wanakwenda nje ya nchi kutafuta fedha, na fedha hizo maanake ni fedha haramu, na njia hizo wanazozitumia ni njia haramu za kutafuta fedha kuzileta hapa nchini kuja kumuondoa Mheshimiwa Rais. Kumuondoa Mheshimiwa Rais maana yake unakuja kuparalyze mifumo inayomsupport Mheshimiwa Rais kuwepo madarakani. Maana yake ni kwamba unakuja kufanya uhaini. Sasa kauli kama hii hatukusikia waziri wa utawala bora na vyombo vingine vya usalama aidha kuthibitisha kwamba yaliyosemwa na mkuu wa mkoa ni ya kweli au kuyakanusha kwamba hayakuwa na ukweli, na kama hayakuwa na ukweli basi yeye aliyetoa taarifa hizo alitakiwa kuwa ameadhibiwa, na kama yalikuwa na ukweli basi aliyowataja kwa majina wangetambulika na wao wangekuwa wameadhibiwa. Ni kama ni mawaziri wangekuwa walishatumbuliwa muda mrefu ili kupisha wazalendo waweze kufanya hizo kazi nzuri za umma. Lakini hivi majuzi Mheshimiwa Paulo Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, tarehe 12 Aprili 2024, akiwa na viongozi wote wakuu wa nchi pale katika kumbukizi ya miaka 40 ya kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania hayati Edward Moringe Sokoine Monduli, alisema yeye, kwa kifupi tu, siwezi kunukuu alichokisema, lakini kwa kifupi alisema kwamba kuna baadhi ya mawaziri ambao wanafadhili Mheshimiwa Rais kutukanwa katika mitandao na wanatumia fedha kwa ajili ya kufanikisha hilo jambo la mheshimiwa kutukanwa. Sasa nukuu ipo kwa urefu wake kama alivyosema Mheshimiwa Makonda. Sasa taarifa hizi zote mbili, hawa kwanza ni wakuu wa mikoa. Mheshimiwa Makonda na Mheshimiwa Chalamila ni wakuu wa mikoa. Ni mamlaka ambayo huwezi kuidharau. Wameshasema, mwingine anasema kuna mawaziri wanafuata fedha nje ya nchi kwa njia haramu maana yake, na kuziingiza hapa nchini kwa ajili ya kufrustrate mifumo inayomsupport Mheshimiwa Rais kuongoza nchi. Lakini mwingine anasema kwamba kuna watu wanafadhili Mheshimiwa Rais kutukanwa katika mitandao. Manake haya yote mambo haya ni kiongozi mkubwa huyu wa nchi. Hawa wakuu wa mikoa kama nilivyosema ni mamlaka za serikali na ni mamlaka ambayo sio ya kutiliwa mashaka. Akisema mkuu wa mkoa imesema serikali. Lakini cha kushangaza hadi leo hii tulioko hapa, waziri wa utawala bora Mheshimiwa Simbachawene katika taarifa yake hii ameshindwa kuliongelea jambo hili nyeti sana. Rais anatukanwa matusi kwa kufadhiliwa na mawaziri. Rais ana tishio la mawaziri kumuoa kwenye nafasi yake kwa kuchukua fedha kutoka nje ya Tanzania, maanake kwa njia zilizo haramu. Bado Watanzania hawajaelezwa. Akitajwa rais, imetajwa nchi. Hamwezi, anapozungumzwa rais wa Tanzania sasa hivi inazungumzwa Tanzania. Sasa kama jambo ndio liko hivyo, kama taarifa hizi zingekuwa hazina ukweli, vyombo au waziri wa utumishi na utawala bora angekuwa ameshazikanusha taarifa hizi. Lakini taarifa hizi kama zingekuwa na ukweli, basi hao mawaziri wote wanaohusika kufanya hivyo tungekuwa tumesikia wametangazwa kwa majina tukawafahamu, lakini na adhabu zao ikiwa ni pamoja na kutenguliwa, lakini pamoja pia na adhabu zingine za kisheria, kwa sababu kufanya hivyo kwanza ni jambo la uhaini, lakini pia ni jambo ambalo ni la ukosefu wa maadili. Kwa hiyo ni lazima kama nchi, rais ni taasisi nyeti, ni lazima tuilinde kwa wivu mkubwa. Na narudia kusema kwamba kama hizi taarifa ni za uongo, maana yake Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Makonda na waziri na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila Wanatakiwa, kama ni maneno ya uongo, kama wamesema tu, walikuwa wanasema tu uongo, lazima wachukuliwe hatua na wakamate, washtakiwe kwa makosa ya uhaini uchumi na makosa ya uhaini, kwa sababu huwezi ukaleta taarifa nzito kama hivyo za uongo kwenye jamii. Lakini kama taarifa zao walizozisema ni za ukweli, basi hawa wote waliowataja watajwe kwa majina, taifa liwajue na hatua zichukuliwe dhidi yao sambamba kulingana na sheria inasema nini. Hapo ndipo tutakuwa tunatekeleza kwa vitendo zana ya utawala bora.